Kuna dalili ambazo ukiona kwa mwenzi wako ufahamu tu kwamba huna chako.
Ndio.
Kwa sababu tumeanza na mapenzi, lakini pia na mimi niwafahamishe baadhi ya vitu. Kwanza kabisa, mtu ambaye tayari ameanza kukusaliti mara nyingi sana anakuwa anatembea na kinga mfukoni.
Ndio.
Naposema kinga, nadhani naeleweka. Na ukiona mpenzi wako ana tabia ya kubeba kinga kwenye pochi yake ama katika mfuko wake wa suruali kwa kisingizio kwamba anajali sana, elewa tu kwamba yupo katika mahusiano na mtu mwingine.
Salama.
Lakini pia utanashati katika matumizi ya simu. Ukiona simu zinamiminika mpaka usiku wa manane na yeye anapokea kwa siri, yamkini pia alikuwa yuko huru, hata simu yake inapolia anaweza kuchukua na kumpatia, lakini ghafla anakuwa na hofu kubwa ya kuificha simu yake, au anakwenda na simu hadi bafuni. Jua kuna jambo. Yaani mlikuwa na mawasiliano mazuri, mlikuwa mpo vizuri, simu yake ikiita, ilifika hatua anakupa ile simu uishike ama anakupa message uisome. Baada ya hapo ghafla tu ukaona hivyo vitu vimempotea, anaanza kukimbia na simu yake mpaka chooni. Fahamu tu ya kwamba hapo ndugu yangu unasalitiwa. Lakini pia kuna wale wengine ambao wanaondoa milio katika simu zao, na wakati haikuwa kawaida yake mtu, na anabadilisha mpaka password. Anaweka password ile ambayo ni ngumu kiasi kwamba hata wewe ukishika, hata useme unabahatisha kiasi gani, huwezi ukaifungua ile simu. Na mtu mwingine anaweka password kwenye message, kwenye simu ikiita, picha, yani kila kona ya simu yake yeye kuna password. Huyo mtu ana laki jambo pia. Vile vile ukiona amekuja na harufu mpya kwako, kwa kuwa siku zote bwana, watu wanaopendana huwa wamezoeana, na mara nyingi hata aina ya manukato huwa wanatumia pamoja, ama manukato yako wewe na ya mpenzi wako, yani kila mmoja anajua harufu ya manukato ya mwenzi wake. Lakini ghafla tu unakuta amebadilika, ana harufu ya tofauti kabisa na ile ulioizoea. Asubuhi akiondoka, anaondoka na ile harufu ambayo wewe unaijua, lakini akirudi anarudi na harufu nyingine tofauti ambayo wewe huifahamu. Na ukimuuliza anaweza kuambia kwamba nilipita kwa mshikaji wangu. Ndugu yangu, huna chako pia. Lakini pia mabadiliko faraghani. Jambo hili linaweza kujidhihirisha katika picha mbili tofauti. Kwa kawaida wapenzi huwa na mazoea fulani hivi katika tendo la ndoa. Kwa muda waliokaa pamoja, kila mmoja humfahamu mwenzie kwa kiasi fulani, na inawezekana pia likawa jambo la kushangaza pale ambapo ghafla unamwona mpenzi wako anapoteza kabisa hamu ya tendo la ndoa, au hata mnapokuwa katika tendo hilo humwoni akifurahia, bali anakuwa kama vile mtu aliyelazimishwa kufanya jambo fulani. Hapo elewa kwamba huyo ana mchepuko. Maanake kwako hafurahi, kwa kuna sehemu nyingine ambayo yeye anafurahi. Kwa hiyo kwako lazima utaona kuna mabadiliko ambayo anakuja nayo. Lakini pia kujipenda kupita kiasi. Inawezekana kwamba mpenzi wako alikuwa amezoea kuvaa kawaida tu, na hapa simaanishi kwamba kupendeza, kwamba wewe labda ulikuwa humpendezeshe, hapana. Lakini kuna hali fulani ya mavazi na utanashati unamwona anabadilika ghafla. Sawa, si kwamba ndugu yangu alikuwa mpendezeshi Ngoto, hapana. Ngoto alikuwa anampendeza, tunamuona, lakini anazidi kujipenda kupita kiasi. Jua ana penzi jipya. Yaani hapo jua kwa vyovyote ndugu yangu, mpenzi wako ana mpenzi wake mpya. Kwa hiyo kwa hizi dalili ambazo nimekutajia, kama unaziona kwa mpenzi wako, ndugu yangu, kaa chini na utafakari. Kujipenda kupita kiasi, kubadilika, mabadiliko yani faraghani, harufu mpya kwako, utanashati katika matumizi ya simu, na kupenda kutembea na mpira, yani kinga katika pochi yake ama katika waleti yake ama katika mfuko wake wa suruali. Hii sijamaanisha kwa wanaume peke yao, hii iko pande zote mbili. Kwa maana hiyo, wewe ukiona mpenzi wako ama mwanamke wako yupo na hizi dalili zote, fahamu ya kwamba ana mchepuko. Lakini pia ukiona mwanaume wako ana hizi dalili zote, fahamu ya kwamba ana mchepuko. Kwa hiyo kaa chini, tafakari.
Nimemaliza, endelea kuongea.
Ujumbe mzuri 50 kwa 50. 50 kwa 50 kwa maana kutembea na kinga haimaanishi ni muhuni. Unajikinga na vitu vingi. Mwanaume aliyekamilika gentleman ni hali ya kawaida. Lakini ukiona simu yako ulivyozungumza, hoja yangu ilikuwa kwenye simu. Mimi simu ukiweka silence haimaanishi kwamba ukipiga kwamba sikupendi. Wakati mwingine mimi niko busy.
Ngoto, nadhani nilichokuwa nakizungumza hujanielewa. Yaani wewe uko na mpenzi wako ndani.
Ndani.
Mpenzi wako ile simu yake
91.3 Dream FM Mbeya.
Ndio.
muda wote ilikuwa ikiita, unaona anapokea mbele yako.
Ndio.
Message ikiingia, unajua ile wapenzi, kuna muda mtu anaweza akasoma message akacheka akakupa na wewe ucheke, usome, yani ile anabadilika ghafla.
Ndio. Usome kidogo.
Simu yake anaitoa mlio kabisa, ikiita anaenda kuongelea hata chooni, anakuhofia wewe.
Sasa sawa, lakini inategemea na mwanamke aliye naye ndani.
Ndicho nilichokimaanisha mimi.
Unajua hakuna siri za watu wawili duniani.